Tuachane kwa amani. Chukua vitu vyako mama.
Now some have died and some are alive, and others sail on the sea. With the keys to the cage and the devil to pay, we lay to feed.
Ninachokuomba, sitaki siku moja itokee yani kwamba tumeachana. Sawa baby?
Ni sawa, hilo halitatokea. Pia mimi nakupenda sana.
Unanihakikishia sio?
Nakuhakikishia.
Sawa, vizuri kusikia hivyo kwa sababu sasa hivi maisha yenyewe magumu, alafu ukizingatia sasa labda unaachana na mpenzi wako ambaye labda ulikuwa unampenda, sasa unakuta kuchanganyikiwa kabisa. Kwa hiyo uzingatia ni usije ukaniweka kwenye matatizo. Maisha magumu mpenzi wangu. Kwa hiyo inatakiwa at least maisha magumu, lakini kuna upendo fulani, unapata kitu unachokipenda kwenye moyo wako. Basi poa baby, acha kuna mahali nataka nikimbie mara moja, mimi nitarudi baadaye. Kuna jamaa ameniita pale, kuna issue nataka tukazungumze. Muda si mrefu tutakuwa nimerudi, sawa?
Ni sawa.
Poa, usijali basi. Naona kama umeboeka, uko sawa kweli?
Niko sawa.
Poa, baadaye nitakucheki baadaye. Alafu kwanza nimesahau, unamkumbuka yule, kuna dada fulani hivi juzi alikuja. Yule dada sikumuelewa, sijui kama anataka kuvuruga ndoa yetu. Unajua nilivyomkuta, kuna vile ulikuwa umeingia ndani, mimi nimefika pale mlangoni, anaonekana kama atakugonga mlango. Sasa unajua alichoniambia? Eti hoshi Megi, mimi nakuelewa. Mimi unajua hata nilikuwa nimekuja hapa lakini nilikuwa nakutafuta wewe. Yaani alinikera. Jua sikutaka kukuambia mapema kwa sababu nilijua nitakuuzi.
Sasa anakutafuta wewe ili iweje?
Ndo anaiti ananipenda na anajua kabisa mimi nimekuwa wewe. Ule shoga yako ule Mwantumu, unamkumbuka? Mwantumu cheupe yule pale chini bondeni pale. Sasa mkae. Lakini sikupenda. Kwa hiyo uhakikishe pia mambo unaweka sawa. Mashoga zako wengine sio mashoga.
Ni sawa.
Inakuwa wanazengua baadaye. Poa basi nitarudi.
Poa.
Odi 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 mwalimu.
Karibu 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 kijana wangu. Vua viatu, vua viatu. Ni mahali ambapo hutakiwi kuingia na viatu kijana.
Ah, sawa mwalimu.
Viatu havitakikani hapa Kilingeni.
Sawa mwalimu.
Karibu karibu karibu. Ukimaliza kutoa viatu ufunge macho, alafu ukae hapo ndo ufungue macho.
God have mercy upon us.
Uangalie sehemu unaokaa, sije ukaikalia.
Jesus is Lord.
Funga macho, funga macho.
Ah,
Haya, fungua. Sikiliza kijana, na kusikiliza.
Mwalimu, mimi nimekuja.
Naam.
Mimi nataka utajiri.
Naam, tajiri.
Mimi nataka sasa, ninaomba unisaidie mganga.
Naam.
All hands, hoist the colors high.
Nataka jina lako, nataka jina lako mara moja. Tatizo lako litakuwa limeisha.
Jina langu mimi naitwa Juma.
Unaitwa Juma.
Naitwa Juma.
Sawa sawa, hapa naona wanasema unaitwa Juma Mweupe.
Eh, ndio.
Sasa bwana, kijana wangu, kulingana na nyota yako, nyota yako iko na vumbi la Kongo.
Ndio mwalimu.
Jesus is Lord.
Nyota yako imekuwa mbaya zaidi.
Ndio.
Kuna mzee mmoja aliharibu nyota yako, akaijaza na vumbi la Kongo, ila mimi ndo mganga, mganga Matembele hapa mtaani kote wananitambua.
Ndio.
Tatizo lako kama hilo limekuwa ni tatizo ambalo naletewa mara kwa mara, ila watakaofika hapa limeisha.
Ndio.
Sasa babu, ninachokuomba uzingatie masharti hapa.
Ndio.
Nina sharti moja.
Niko tayari. Niko tayari.
Wewe si uko tayari? Unataka mali,
Nataka mali mimi, nataka niwe sonko mimi.
unataka pesa?
Ye, ndio.
Sawa sawa. Sasa babu, hapa sharti ni kwamba unatakiwa ulete moyo wa kunguni.
Kumekucha, kumekucha.
Moyo huu mmoja wa kunguni, tatizo lako litakuwa limeisha.
Moyo wa kunguni.
Moyo wa kunguni kijana, ukileta moyo wa kunguni basi umefaulu, nyota yako itawaka, itawaka, itameremeta zaidi ya Diamond ama Konde.
Moyo wa kunguni nitopata wapi?
Konde Boy.
Huo kunguni ni damu.
Kijana, hayo maswali mimi hayanihusu. Mimi ninachotaka ni kukusaidia, na katika msaada wangu ninataka moyo wa kunguni. Sasa kijana, zingatia sharti.
Naomba mwalimu.
Naam.
Kama shati hilo kama itashindikana, kwa mfano ikikosa, kuna lengine weza nipa.
Ninachotaka kukuuliza, uko tayari kumiliki pesa wewe?
Niko tayari tena sana.
Sasa nisikilize, hapa nimebaki na sharti moja.
Ndio.
Kama uko tayari, naomba unisikilize kwa makini.
Ya kusikiliza mwalimu.
Sawa sawa.
Now some have died and some are alive, and I
Sasa kijana, sharti ambalo nimelipata, wazee wa mizimu wameniambia sharti kulingana na nyota yako, mpaka ndo umiliki pesa, unatakiwa uniletee kobe jike ambalo lina miaka zaidi ya 10, lisiwe miaka 10 kurudi chini, zaidi ya miaka 10 niletee hapa saa 6:01 usiku, tatizo lako litakuwa limeisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jesus is Lord.
Kobe jike.
Utamiliki pesa nyingi sana zaidi ya rais wala kina Diamond Platnumz, wote watakuwa chini yako kijana. Kobe jike uniletee saa 6 usiku na dakika 1.
Haya, kobe jike hilo tena la miaka 10.
Miaka zaidi ya 10, lisiwe na chini ya umri wa miaka 10.
Hane nitalijuaje mwalimu ndo kobe jike?
Hayo maswali hayaambatani na kazi yangu. Wewe kama uko tayari uniambie, na kama hautakuwa tayari ukajipange kijana. Hayo maswali siambatani nayo kabisa.
Haya, ngoje basi mwalimu, mimi niende nikaangalie kama nitapata.
Sawa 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 sawa, wewe nakutakia safari njema, ujitahidi.
Nikipata.
Ukileta kobe ama ukileta moyo wa kunguni umetoboa kijana, umetoboa.
Ah, ni sawa.
Na utakavyoenuka hakikisha umefunga macho, usiangalie mbele na usitembee, uhakikishe umefika kwako.
Ndio.
Safari njema kijana, naomba uondoke kilengeni kwangu, mizimu wanataka kuongea na mimi.
Haya, haya, ganga.
Sasa dada yangu, ndio hivyo nakwambia, shemeji yako siku hizi anielewi. Sasa mdogo wangu ni afadhali unipeleke tu hapa mahali. Wewe ni hapa.
Twende.
Tawile.
Tawile mganga.
Karibuni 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 wajukuu zangu.
Aya, asante.
Toeni toeni viatu, toeni viatu, toeni viatu.
Aya, aya. Toa viatu mdogo wangu.
Hakikisha kama unakaa umefunga macho, ukishakaa ndo unafungua macho, na uzingatie sehemu unaokaa, sije ukaikalia.
Haya. Aya, ndo tumekaa hivi.
Haya, fungueni macho sasa, ongeeni shida yenu, mizimu inawasikiliza.
Haya. Mi mganga nimekuja hapa, niko na tatizo kubwa sana.
Naam. Tatizo gani mwanangu?
Yaani tatizo mganga, mimi nilikuwa na mme wangu mwanaume aliyenipenda sana, na tulikuwa tumeahidiana mambo mengi tu yaani mambo mengi ya maana sana tufanye sote, lakini sasa mganga, kilichotokea mimi siamini.
Naam. Sawa sawa. Kilikuwaje?
Mwanaume alikuja akaniacha tu ghafla kwa sababu siokuwa na msingi na sizozielewa. Sasa mganga, mimi nakuomba kitu kimoja, sina hata maneno mengi.
Unataka nini mjukuu wangu?
Ombi langu tu ni moja na la pili ni baadaye.
Naam.
Nataka ule mwanaume mganga, tafadhali nakuomba, nataka ule mwanaume umweke pumbu, yaani pumbu pumbu lenyewe,
Unataka tumweke pumbu?
yaani mganga umweke pumbu lenyewe, alafu tu si pumbu tu, mbali na pumbu.
Naam.
Sasa ukishamaliza kumweka ile pumbu, nataka mpige kombora kubwa sana, yaani inamaanisha jongoo asipande mtungi.
Naam. Wangu.
Upo mganga?
Nilikuwa na mpenzi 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 mpenzi, nikasema kumuacha siwezi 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 siwezi, amua kunifanyia ushenzi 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 ushenzi.
Sasa vipi mganga, mbona ni kama una mawazo, kilio, kuna nini?
Nisikilize, nisikilizeni wajukuu zangu, hilo tatizo Mimi pia limenikumba tatizo kama hilo, limeniumiza moyo wangu sana, yaani mpaka sasa hivi ndo nimeamua kuwa mganga.
Kulikoni? Mhm.
Acha niwape historia ndogo fupi ya matatizo yangu mimi mwenyewe binafsi. Sasa unasikia mpenzi wangu, unajua nakupenda sana, yaani mpaka nilichokifikiria sitamani siku moja ni tuje tuachane, na naomba nijitahidi pia ujitahidi na ujue, kwani uhakikishe yani vitu vidogo vidogo na unaepukana navyo.
Mhm.
Unajua ibilisi huwa ana nguvu nyingi, kwa hiyo ujitahidi mpenzi wangu, mimi nakupenda, yaani nakupenda leo, nakupenda kesho, yaani hadi kiama nakupenda sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninachokuomba uwe makini sana katika ndoa, huwa kuna mambo mengi sana. Huyu mwanamke anakwambia hata leo atanikoma. Inawezekanaje mwanamke mvivu kila siku mimi nakuja hapa? Wewe mwanamke vipi? Hebu usikilize, naomba unisikilize kwa makini. Hivi ni vitu vyako au sio? Sasa ni taratibu, sitaki mimi na wewe tugombane. Chukua vitu vyako mama, uende ulikotoka kwa wazazi wako. Wewe ni mtu na wazazi wako, naomba tuachane kwa amani. Chukua vitu vyako mama. Yaani nimekuchoka mwanamke gani kila siku mimi nazungumza neno lile lile.
Wewe uko serious unataka niondoke?
Hutaki mimi nataka uondoke mama. Yaani hata sasa hivi mimi nitakuwa nimeshukuru Mungu. At least niishi mwenyewe na amani, sio kwamba nina wewe kila siku unanitia kero, kila siku unanitia ugonjwa wa moyo, vidonda vya tumbo. Mama, hii mizigo ni yako.
Sawa bana, mimi kwetu naenda.
Safari njema.
Mtu mwenyewe nakuvumilia tu, shida zenyewe mimi kwetu kunitoa hivi bana.
Niliamua nikupe, au sio? Haina tatizo, wewe nenda zako mama.
Ah,
Yaani mimi niliahidi kwamba nilikuwa na mpenzi mpenzi mpenzi, nikasema sitokuacha, au sio? Lakini ukaamua kunifanyia ushenzi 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 ushenzi. Nasemaje?
Yesu!
Fukuza kunguru kunguru, nenda zako mama.
ah, bana naenda. Mtu mwenyewe kitandani huwezi. Mechi moja tu shaishiwa pumzi. Ah, sawa bana.
Nasemaje? Safari njema, fukuza kunguru huko, fukuza kunguru kunguru. Safari njema mama, naomba ni tusijuane. Ukiniona upite kushoto na mimi mpite kulia.
Sawa.
Samahani sana, nimechoka na tabia zako, naomba nibaki mwenyewe. Hands time. Ilikuwa hivyo.
Ah,
Eh, ndiyo ndiyo, hiyo ndo ilivyokuwa.
hmm.
Pia mimi niliahidi sitomuacha, nilimpenda sana yule mwanamke, nilikuwa nimemweka hapa moyoni, nikaamua kabisa sitomuacha, lakini akaamua kunifanyia ushenzi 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 ushenzi.
Hata wewe kumbe. Ah, haki ya Mungu. We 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 we. Ah, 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 ah. Ama kweli dada, shuzi limepata mjambaji. Kweli dada. We.
Yaani ndio hivyo kabisa. Ila katika tatizo lako hilo, mimi nitakupa dawa, dawa ambayo itakusaidia, utanishukuru milele.
Ehe. Eh. Eh, nisaidie.
Wewe nisikilize mimi, ninachokuomba, naomba huyu mdogo wako atupishe kidogo, atuache mimi na wewe, nikupe masharti,
Nakuomba tu. Oh.
Kumekucha, kumekucha.
Oh, mdogo wangu aende kando kidogo.
nikupe maelekezo. Anatakiwa kuondoka, mizimu haimtaki kabisa hapa, kulingana na nyota yake inawaka sana.
Oh, basi mdogo wangu nakuomba tupishe kidogo na mtabibu.
Nyota yake, nyota yake ni hatari.
Nyota yako ni kubwa. Eh, toka kidogo. Sawa dada. Eh.
Naomba hapa aondoke, atupishe wenyewe.
Ah, sawa, ndo ameshaenda.
Sawa sawa.
Eh,
Sasa naomba nikuulize kitu kimoja.
niulize.
Hivi wewe bado uko serious?
Mimi niko tu single.
Hebu tuwe serious bana. Unajua mimi hapa mimi mwenyewe na upwiru kibao.
Kweli? Mhm.
Na upwiru. Yaani amini usiamini. Tangia nimeachana na yule mdada nilikuwa na ugwadu, sijampata mtu mwingine tofauti.
Jesus is Lord.
We?
Sasa mimi naomba nikupe dawa.
Mhm.
Ila dawa hiyo nataka tuzingatie.
Mm. Mhm.
Yaani mimi, hebu inuka kwanza, inuka nikuangalie. Da, mtoto unalipa. Jamani. Hebu zunguka, zunguka tuone alichokupa mama. Hii aisee. Ah, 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 ah. Ka ka ka. Mganga leo ametoboa.
Ana nini?
Mganga ametoboa.
Eh?
Sasa sikiliza madam, ninaomba, mimi najua nimekuelewa sana.
Mhm. Mm.
Yaani mimi nimekuelewa mtoto mzuri. Sasa sijui kwa nini unahangaika.
Mm.
Yule mpumbavu achana naye. Mimi pumbu kama pumbu mimi nitamtia pumbu kweli.
Tamtia pumbu.
Nitampiga pumbu.
Sawa kabisa.
Alafu umesema jongoo lisipande mtungi, sio?
Yaani asipande mtungi kabisa.
Ila basi na wewe naomba unielewe. Mimi nakumind, unasemaje?
Mhm.
Nakupenda. Yaani iwe siri ya mganga. Wewe unajua hapo ukimiliki vibuyu hivi, ukimiliki dawa hii, yaani umekuwa kwa mganga, mke wa mganga. Mtu anakuja unamkaribisha, njoo, njoo dada, Njoo kaka, unamtibia.
Mm.
Wewe unaje ukiwa mkaza mganga bana? Mimi nakuelewa mbona. Mtoto unalipa, shida nini? Unazunguka kumtafuta huyu jamaa, achana mimi pumbu utampiga pumbu. Ila mimi nimekumind, unaniambia mimi nakupenda.
Ewe.
Yaani ndio hivyo, mimi nakukubali. Sema nitazingatia mambo yako, nitazingatia.
Eh.
Nitahakikisha jongoo pandi mtungi, nitahakikisha nimempiga pumbu, ila wewe mimi nimekuelewa.
Mm.
Unaniambia yaani nataka moyo wangu. Mimi mwenyewe vile vile naukwiwa, alafu bado niko single. Unanisikia? Mimi nipo single mwenzako.
Mm.
Sema tumeendana ujue.
Mm.
Sababu wewe ilikutokea vile vile na mimi, au sio?
Eh, na mimi nikatokea hivyo hivyo. Eh.
Sawa, niambiaje? Mimi naomba unikubalie basi ombi langu. Mimi nakumind. Mtoto mzuri, mtoto mweupe.
Kweli eh?
Yaani sasa hivi mimi nikikutana naye tunazaa mtoto wa cast.
Mm.
Mtoto cheupe kama Kiarabu, unasemaje?
Kweli. Oh.
Ila mimi nitazingatia swala lako, sio kama tunaliacha.
Mm.
Mimi vile vile nitampiga pumbu yule.
Wewe utapiga pumbu kabisa yule yani.
Pumbu anazo. Yaani mpaka sasa hivi tunavyoongea jongoo tayari sasa hivi yani pumbu anazo hivyo hivyo.
Na jongoa asipande mtungi kila mahali atakapokuwa. Shauri yake.
Kwa hiyo tunafanyaje? Mimi naweza nikatoa fresh nikabadilisha mavazi.
Ah. Kwa smart.
Eh, yani sio kama nipo hivi kila siku.
Oh.
Sema kuna muda huwa napiga kodi nini na mind. Alafu watoto wazuri kama nyinyi wanatoaga auti, tunatembea.
Mm.
Sema nitakupa moyo wangu, sio kama nitakuchezea kama mshikaji, mimi nitakupenda.
Kweli? Mm.
Hata kama mganga mavazi tu, mganga baadaye nikitoka fresh, mimi napiga mambo yangu kule, au sio?
Kisha toka hapo kiacha mavazi hayo uko sawa kabisa. Ila sije ukaniogopesha usiku ukawa na mavazi.
Sio mavazi mimi nitakuwa navaa kingine.
Ah.
Sema umekubali, sije kawa najimaliza hapa, kumbe mwenyewe una issue zako tofauti. Yule bwana wewe achana naye. Yule bwana mimi nitampiga pumbu, au sio?
Yaani hata saa hii mganga ule mganga mi sina muda naye. Haka siko.
Basi sawa, we twende zetu.
Basi mimi hata ah, sawa.
Kama vipi mimi nitaacha hata utibabu, wasemaje?
Basi eh?
Mimi nitaacha kabisa, sababu mimi si nishakupata.
Na vipi yule akienda akituroga na utibabu ushaacha
Mimi nitampiga pumbu, alafu tunafunga kabisa, mimi naachana na uganga.
kabisa. Basi sawa.
Sema nitakupenda.
Eh,
Yaani mimi mpaka nimekuja kuwa sasa nimekuwa mganga, sababu nilikuwa naumia, nikaa naumia sana.
eh, kabisa yani. Na mimi kuja hapa vile vile nilikuwa naumia.
Si unaona sasa.
Mm.
Sasa yani pale
Yaani kama matatizo yote yameandamana vile.
yaani shughuli nimepata mjambaji.
Eh, kabisa. Yaani hapo.
Unasikia bana eh?
Eh. Yaani eh.
Ah, basi nipe. Au sio? Utamwaga dawa.
Ah, pole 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 bebi wangu.
Ah, twende zetu.
Sasa ushakuwa bebi wangu sasa hivi.
Hizi nguo yani uganga mimi basi.
Ah, basi basi basi, weka weka.
Uganga, tunguri, vibuyu vyote basi.
Weka twenzetu.
Mimi sasa hivi
Twenzetu bebi. Weka
God have mercy
nakuwa sharobaro.
fungua hapo. Yaani unakuwa vibwebwe vibwebwe.
upon us.
Ah, huna kumbe wewe ni mzuri eh?
Unanionaje? Angalia, wewe kumbe hujui. Yaani alafu kama viatu vyangu
Naona viatu smart.
hivi viatu ni vipya.
Vipya kweli kweli.
Nilivinunua juzi tu. Sasa twende zetu.
Ah, twende twende baby, twende. Twende.
Uganga usinifuatilizie tena maisha yangu.
Kwaheri kwaheri. Usi mganga tena bebi wa mtu.
Uganga usinifuatilizie maisha yangu, nikome kama ulivyokuwa unijui.
Koma koma koma. Eh, yani twende baby.
Uganga unikome.
Twende twende mlango. Suangalie sana usije ukatuandama huo. Twende. Mm.
Uganga sasa hivi mimi basi.
Ah, huko huko hatuna habari za uganga.
Mimi nishapata mtu alikuwa anamtafuta.
Eh, basi mawazo ya roho.
Nilikuwa na mpenzi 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 mpenzi, nikasema kumuacha siwezi.